Rukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya kibibi, nyanyarukia. Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya kibibi, nyanyarukia.
Na sasa umeshachoka we.
Wewe mzee Majidi, sitaki mchezo leo.
Ah. Hey.
Wewe unafanya nini kazi hii? Eh? Kama hujui kuangalia huko nyumba inaendelea nini? Mabibi na zabana. Eh? Unafanya nini kazi gani wewe? Eh?
Sasa nini?
Kila kitu itakuwa bahali yake leo. Ni leo namuona Seif anapewa pesa hivi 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 na mzungu. Leo ananikataza kwa nini?
Sasa hizo pesa ni za mzungu ama ni za Sefu?
Na mzungu ndo amempatia pesa dola dola hivi hivi. Kwa nini ananikatazia mimi? Eh?
Sasa kama pesa ni za mzungu, wewe shida iko wapi?
Me, I don't love her. Okay? I don't love her.
Sasa nikuulize, haya mizigo hii yaenda wapi?
Naenda Garissa na narudi kwetu. Eh? Mimi sitaki kujua.
Wewe huna kwenu wewe. Kwenu ni pale kwa Sefu na pale ndipo ulipoolewa Fauzia. Wewe warudi wapi?
Me, I don't love her. I don't like her.
Wewe baya mkiswa.
Eh, narudi kwetu. Naona pesa, naona pesa.
Wewe. Baki utakusomea.
Ah, wambaya yani.
Dege na Kiswahili.
Wanataka.
Regea kwako nyumbani wewe.
Sefa ananikatazia dola dola dola, naona green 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 green. Ah, bye bye.
Sasa wewe utapokuwa sasa wewe unaporudi kwenu nikuulizeje?
Naenda zangu mimi.
Eh? Nyinyi wanawake mna tabu nyinyi. Nyinyi kitu kidogo tu naenda kwetu. Nyinyi mtafugana nani na tabia hizo? Ah. Mimi nataka mimi niwaangalie majumba yenu. Mimi hapa naja nikaangaliwa na nani hapa? Mbona mko hivi? Ah. Mimi hata nimesinywa kabisa. Kesi za zidi saa zote hapa. Bangladesh.
Ah, mtoto Rehema, hebu njoo mtoto, njoo baby mama. Nini bwana, msogea bwana, nini? Sasa hivi nikuulize mtoto eh? Yaani hivi watoka wapi na ukuenda wapi huko?
Natoka kibandani ninafunga naenda kwa mama mdogo.
Sasa unaona kwa nini mtoto wa kike unajidhalilisha eh? Kwa nini unajidhalilisha namna hiyo? Saizi wewe ungelikuwa umetulia huko kwako, ushanielewa? Umeketi chini unakunywa maji baridi, ushanielewa? Unakula viazi viazi, juisi, samosa, masmoki, si unajua full mahanjam ya uswahilini vile eh? Yaani kwa mfano mimi Rehema, yani leo yani ukanikubalia, yani ukanikubalia mimi niwe mpenzi wangu, yani mimi niwe nyonda mkaliaini wako, yani mimi nitakufanyia mambo makubwa ujue, ushanielewa?
Nitajuaje mimi?
Sasa si ndio unipe nafasi eh? Mimi nidhihirishe upendo wangu kwako mtoto bwana. Ah, nini bwana?
Hebu mpe shilingi 10 hapo nkanunue barafu.
Yaani watakateni tu mtoto. Una pesa ndogo bwana eh? Mi mtu wa kuombwa hela kubwa bwana. Ala. Teni teni kitu gani bwana? Shasheki bwana, shika mtoto. Au sio, chukua hilo tenga hilo, mimi nakupa mtoto.
Na chenchi.
Hiyo keep change, hayo mambo madogo bwana. Sikiza nikwambie. Wajua watu wengi hutudharau sana sisi watu wa mapikipiki, wakaona kwamba namna gani vipi sisi yani mahasla hatuna kitu, lakini ujue sisi tunapiga hela kinoma noma yani, au sio? Au si check basi kwa vipi pana zetu twenzetu.
Ah.
Nini sasa mtoto bwana eh? Yaani wewe mimi nikifika na wewe pale Kibini si ati kwamba utachomeka na moto sijui nini oh. Sipendi mimi watoto wa kike wateseke bwana. Yaani mimi utaketi pale ushaelewa, na kupikia pilau bavuni pale, na kupikia ni vitu maholo solo. Si unajua uswazi bwana, mambo yenyewe mtoto. Cheki panda twenzetu.
Ah, mi naogopa.
Panda bwana, nini nini naye Rehema.
Ah, ah.
Rehema naye nchocho.
Naogopa.
Panda bwana. Ah. Panda mtoto, panda mtoto. Jamani, mtaniua nyinyi na mazishi na namna hiyo. Shika vizuri, ndio.
Usinibwage.
Ah, mimi sikubwagi. Pikipiki yenyewe ndio sometimes hii huwa inanitatiza. Shika vizuri ba mama. Unanifinya. Ah. Shika vizuri.
Utanibwaga.
Ndio. Ndio.
Pita, mlango uko wazi. Karibu.
Yaani kwa unisikia ama?
Ah, kibibi.
Niambie.
Hali yako vipi?
Shwari vipi?
Safi, mambo mazuri.
Nashukuru, yuwapi huyu?
Ametoka?
Wajua mimi hata sikai na mdai bana.
Wamdai?
Eh?
Basi keti hapo tuzungumze. Sasa wima wima hiyo bibia kazi gani? Ha? Nishakwambia hayupo. Asubuhi hapa palikuwa na kizaazaa. Tumelala vizuri, tumeamka, akatengeneza chai, ghafla mwenzangu akaanza kunzushia. Oh, nataka pesa. Oh, nataka pesa. Oh, sijui na mwanamke wa kizungu amekupatia mamilioni, mimi hutaki kunipa. Vurugu vurugu hapa, mchezo mchezo, beba beba mabegi yake ametoka. Sasa leo amekwenda kwa mzee Majidi, sielewa amekwenda kwa Birukia, ama sielewa amekwenda stage ya basi. Kama unavyomjua mke wangu, kama pilipili mbuzi, ukijaribu na ulimi kichwa chote cha waka moto.
Na yeye pilipili ho.
Sina uhakika mimi kibibi.
Sasa hivi, yani wasema amfunganya swaka kaondoka.
Hayupo, sina kwambia hayuko, niko peke yangu, si ungempata hapa.
Sasa kama ashaondoka si mimi niko.
Au sio? Una uhakika hapa ndani pata kutosha?
Ah, kwa nini nyumba isimtoshe hiki bibi?
Hmm? Hebu inuka ujidaidai basi tuone kama kweli pata kutosha hapa ndani.
Ah, wala sijidai. Nipe mapeni ndo nijidai hapa. Mwenzangu anataka mapeni, ukampa akasepa. Na mimi nataka mapeni.
Wanawake na pesa bwana.
Tunani?
Sasa fanya hivi, ni vizuri pia umekuja. Wacha nikupe kitu kidogo ndio unisaidie kunitafutia huyu mke wangu. Hebu shika.
Sasa ndo pesa gani hizi?
Si nimekupa 300, nimekwambia hizo ni za kunitafutia mke wangu. Eh?
Na zile zangu.
Si tatizo.
Alafu na hizo nyingine.
Si nishakwambia bibia nitakupatia. Eh? Wasiwasi wako kazi gani?
Eh. Haya basi acha nikamtafute, sijui magari ya Garissa ama wapi. Ah, mwanamke wa Kisomali hii nyumba ataiona paa. Kwa heri.
Ah, santa.
Hey, Rehema.
Naam.
Hujambo?
Si jambo. Mbona mabagi tena?
Hey, hizi mabagi majirani nimeacha pasi nampelekea nyumbani.
Kwani umekuwa pick up?
Achana na hayo. Acha nikwambie Rehema, na story.
Ehe. Nani ipe?
Ombea taka nafasi dada.
Nashangaa sije kuona hapa na kuona leo.
Ombea.
Haya niambie.
Unajua Rehema, kuna kazi yangu ya Ishisli.
Eh. Ana nini tena?
Usikuwa na haraka, kwa mpole.
Sina haraka ndo nasubiri hivi.
Anaitwa Nasra. Ana mume wake pale.
Ehe.
Yaani mume wake wamepata na shida. Yaani mume alisota naye, alisota naye, kusota kusota.
Eh.
Eh?
Niambie.
Mume alipata pesa nyingi sana ghafla.
Pesa tu ghafla.
Ghafla.
Alafu
Huyu mume wake sasa anamkatazia pesa. Huyu mwanamke huyu kazini yangu anavaa nguo ya kurauka, viatu ya kurauka, begi yake imerauka.
eh. Ehe.
Waona? Sasa yomkatazia pesa.
Sasa kwa nini wamkatazia?
Mimi nashindwa. Nashindwa dada yangu. Hiyo ndo mimi inanitatiza mpaka sasa hivi.
Sababu haswa nini?
Sasa wewe nakuuliza wewe Rehema, kama ungekuwa wewe ungefanyaje?
Niulize. Kuwa mimi kivipi? Hebu nielezee vizuri.
Kama ungekuwa huyu Nasra wewe ungefanyaje?
Eh. Ah, siondoki. Mwanzo wacha licha ya Nasra, yaani ingekuwa Nasra ni Rehema. Siondoki.
Ha?
Nakaa hapo hapo.
Unakaa hapo hapo?
Eh, nakaa niende wapi sasa na dola hizo?
Na kama hakupatia watumie pale kando kando chini ya maji, ungefanyaje wewe?
Yaani wamaanisha mpango wa kando.
Sasa
Ah, mimi napaondoka maana shaka hilo silitaki. Eh?
ungeondoka?
Eh, ningeondoka.
Haya. Kwa heri sasa.
Sasa endapi Fozia?
Nakwambia hivi, kwa heri Mombasa.
Ah, ulikuwa maanisha nini kwani?
Nakwambia kwa heri Mombasa.
Viatu basi umevaa vibaya.
Niache hivyo hivyo.
Fozia. Ha.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani. Nyanyarukia, nyanya vituko nyanyarukia, nyanya maringo nyanyarukia, nyanya kibibi nyanyarukia.
Aha, Zahiba.
Hasho sinaambi.
Safi. Ah, kinachokuchekesha
Niache nicheke mwanzo.
nakuata, lakini cheko ukimaliza uniambie na mimi pia mpate kucheka.
Ah, kabla sijakwambia.
Ehe.
Niache nikusifu.
Nisifu bibi.
Hiyo nguo nzuri mwanamke kujiconfirm.
Asante mama, si wajua mambo yenyewe. Ah, ehe.
Vipi? Mwenzangu eh?
Ehe.
Natoka kwa Seif. Hivi midomo yaniteza? Yaani najisikia kambe ninabebwa mizigo fulani hivi nataka initue.
Ehe. Oh, mama.
Washa eh?
Nikune mama.
Ah, bi mkubwa si hayuko.
Asante. Ehe. Bi kubwa.
Fauzia.
Jinga, mwatende. Ehe, cha msingi.
Cha msingi na sekondari. Ati yo mume wake ampa mapeni na mwanamke wa kizungu sijui nini na nini, ati akaondoka akenda zake.
Ujinga tu, mwatende, kwani wanawake hakuna onkwisha.
Mimi nashangaa tuliojazana hapa tele, mwanzo yeye mwanamke gani?
Na shanga mimi kazi kupika vijininio tu, mie nini unga mbiti, eh?
Zile zaitwa anjera.
Bibi, Ramona Sefu kitumbo chakua tu chakua tu, kumbe kazi nkula.
Kiunga mbichi.
Mjinga. Ehe, sasa
Sasa Sefati ananiambia kanitafutie mke wangu, sijui zunguka kote kote, akanipa na fea, nimtafute nimpeleke.
nataka nikuulize hivi, wewe una akili?
Akili saa ingine sina, natumia za wenzangu.
Ndio maana yake. Sasa sikiza nikupe akili. Kwanza nikupa pesa ngapi?
Anipa 300.
300. Alafu hizo 300 ni hizo hizo ama nitakuongeza?
Ah, sema ati nikishamregesha ndo ataniongezea.
Ehe, sasa sikiza bibi, ni hivi. Uyofozia mwatende, sawa? Alafu wewe fanya hivi. Katika hizo 300 nipe 200 ubaki na 100. Kisha kama ukienda kule akikuongezea nyingine, tuseme akupa kama mfano shilingi 400, utaniletea 300, alafu ile shilingi 100 utaongezea hapo hizo 200. Sawa swahiba?
We akili yako ina akili eh?
Ina akili, ndio maana nikakupatia mawazo. Wenyewe wazungu wakasema idol.
Idol.
Mama.
Idea nayo usijishushue hapa.
Mwenzangu we, ulimu ni kungua bibi. Sasa ndo tanipa ama.
Hebu kapike viazi huko. Ah, kwenda zako.
Hata bibi.
Mzee Majidi, hii miti saa nyingine huwa unasafisha haya mazingira bwana.
Hey. Ah, salama vipi na za kwako?
Habari yako bwana? Salama salama, vipi?
Ah, njoo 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 njoo. Njoo kaya. Kwa.
Tukaa.
Keti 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 hapa.
Keti hapa.
Haya bwana Sefu, kuna nini?
Mzee Majidi, nimekuja kwako nataka unisaidie. Mke wangu ameanzisha kizaazaa asubuhi. Kelele, vurugu, tabu, amefungasha fungasha kila kitu na nini akatoka.
Aha.
Anasema mimi nina pesa, nimepewa pesa na mzungu mamilioni ya shilingi mzee Majidi. Eh? Hivi unavyoona mimi nimemtuma mpaka kibibi akamwangalie sijui amekwenda wapi yule mwanamke, ananiletea mimi kizaazaa.
Bwana Sefu, sikiza nikwambie. Waswahili wasema kila mwenda na maji hawachi kutapatapa. Mkeo amekuwa hapa asubuhi na mzigo wake ni yake hapa.
Hapa kwako. Hapa kwako asubuhi.
Nikamrai sana ili aregee kwako, wapi? Ameenda.
Sasa ulimwacha aondoke.
Wewe ulimruhusu vipi akatoka huko kwako akaja huko?
Sikumruhusu kutoka kwangu, yeye ndo ameanzisha balaa kwamba mimi nina mamilioni ya shilingi nimepewa na mzungu. Mzee Majidi, mbona unielewi?
Sasa Kiswahili ni hichi, mpe mkeo pesa aregee kwako nyumbani. Basi una pesa wewe, mwili wote huu.
Sasa pesa ziko wapi? Wewe umeona mimi nina pesa?
Huu na hapana.
Huu ni mwili tu kwa sababu nimeridhika.
Huo ni urongo. Wewe una pesa, mpelekee Fauzia.
Sasa utanisaidia arudi nyumbani ama utaniambia mimi nina pesa na wewe mzee, mbona sikuelewi?
Utanielewa. Nakwambia chukua pesa umpe mkeo aregee nyumbani.
Wewe mzee amechanganyikiwa. Ni mimi nimekuja kwako nataka usaidizi, ananiambia nitoe pesa. Pesa zipi?
Hebu sikiza, tusaidiane hapa.
Ah.
Sikiza, ngoja niingie ndani, ningoje hapa hapa. Na ngoja nachukua kitu hapa, naja.
Uenda wapi sasa?
Nyinyi hamwishi kesi. Sazos Bangladesh na wanawake wa
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Nyanyarukia. Nyanyarukia, nyanyarukia. Hey, hey. Kwa heri Mombasa. Kwa heri Mombasa.
Shida ni nini Fauzia?
Shida nini nini? Seif kwa nini ananikatazia mimi pesa? Eh? Ana dola hivi hivi hivi. Kwa nini ananikatazia?
Sep, ampata pesa wapi?
Eh? Sasa mimi najuaje nyanyarukia? Eh?
Sasa yeye ampata pesa, mbona kunyima wewe? Kwa nini?
Sasa mimi najuaje pesa najificha huko chini ya pilo na nimeziona macho yangu hivi hivi hivi. Kwa nini?
Sasa safarini ya wapi?
Eh? I hate her.
I hate.
Sasa yeye yuko wapi sasa?
Nimemwacha nyumbani. I'm going, going, going.
Sasa alipewa hizo pesa, ulikuwa uko hapo wewe?
Naenda Garissa mimi.
Ngoja ngoja bibi, usiende, ngoja, tulia, tulia, tulia.
Nyanya Rukia.
Usio na wasiwasi.
Unaona bagi yangu imerauka. Sina pesa.
Wacha nikwambie.
Ana pesa green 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 dollar.
Kama amefikia hapo ni makosa namna hiyo. Haiwezi kuwa mpa pesa alafu ghafla akunyime hizo pesa. Unaona? Na hiyo ni tabia mbaya namna hiyo.
Si ni tabia mbaya, sasa mimi nitafanya nini? Eh?
Sasa haina haja ende Garissa bibie, kwa sababu tayari msimu huu hata ngamia maziwa hawana. Utateseka bure Garissa.
Nitaenda hivyo hivyo.
Hapana.
Nyanya Rukia.
Ngoja ngoja mama, ngoja. Sasa tutafanya hivi. Fauzia, tulia. Tutafanya hivi. Haina haja uondoke. Mzee Majidi anajua.
Anajua nimetoka sasa hivi kwake mimi.
Haya.
Eh?
Tufanye hivi.
Nimetoka kwake sasa hivi.
Ngoja bibi, nataka nikupeleke kwa mzee Majidi.
Eh?
Nataka nikupeleke kwa mzee Majidi. Ushasikia? Beba mabagi yako. Twende kwa mzee Majidi.
Hey, twende.
Mpumbavu. Twende kwa mzee Majidi.
Twende. Mimi nakula kavu kila siku.
Lazima nitamwambia. Hiyo lazima nitamwambia kwa sababu kama imefikia namna hiyo itakuwa ngumu.
Hiyo hiyo ni madharau ya tosha bah bah.
Mimi nakataa kabisa kwa sababu Sefu yeye ni kama pale. Hawezi.
Oya, we Kitambi. Oya Kitambi. Toka bwana. Oya Kitambi, wacha bwana kujifungia fungia ndani, toka nje bwana. Nini bwana? Ah. Oya Kitambi, toka bwana.
Ah. Na pia brother vipi?
Poa, sasa kwa nini utulii katika biashara bana wewe watu katika biashara za wenzio?
Sasa niko katika sehemu hii yote ni sehemu yangu ya biashara brother, hapa kote hapa hapa. Hata mimi nikiwa kule tayari nishajua hapa kuna kasi.
Oya kaka bana, mimi nina matatizo bwana.
Matatizo?
Eh.
Kwa hiyo matatizo.
Mimi nina matatizo bwana, hivi nikuulize, wewe hujamuona Rehema hata akipita maeneo haya?
Rehema.
Eh, Rehema yule muuza chakula pale.
Ah. Bado sijamuona. Kwa nini?
Yule Sister Duba na mimi leo unajua amenifanyia kitu kibaya, yani unajua mimi nikimuona, yani mimi nikimuona lazima nimalizane naye leo.
Wewe taratibu taratibu. Unajua mwanamume. Sasa ukiniambia umfanyia kitu kibaya ushanishtua mimi mwenzako. Kitu kibaya kipi hicho?
Sikiza bwana, yule msichana mimi ninamuona leo ninakutana naye njia fulani hivi, ushaelewa? Nilivyokutana naye nikasema ah, huyu Sister Du nini mbona huyu, unajua mimi kidume, mimi kijimbi bwana.
Ah.
Lazima niruke mistari kiume ume, si unaelewa?
Aha.
Nikamtia box yule mtoto, ushaelewa? Nikamuingiza box yani. Yaani nikamsuka yule mtoto.
Oh, aha.
Ushanielewa? Nikamsuka fresh, nikaenda naye kibini. Yaani chumbani kwangu mimi.
Akaingia mpaka chumbani kwako.
Nikaenda naye mpaka kibini kwangu mimi leo. Eh? Sasa ile mishemishe, unajua mwanamume lazima ushaini hapa na pale nini kujionesha kidogo kidogo, si unaelewa mambo ya kiume ume.
Aha.
Nikachukua chupa zangu za soda mimi. Nikasema ah, acha mtoto wa kike nimchukulie soda na yeye apate raha ulimwenguni. Ushanielewa?
Aha.
Basi natoka tu hivi mwanangu kwenda kununua soda, nikirudi hakuna mtu.
Ah, sasa kwa kwenda chooni kumwangalia chooni labda.
Mimi nakwambia nimemtafuta paka chini ya mvungu, juu ya dari yenyewe mimi nimepanda bwana. Paka naangusha ceiling za watu pale.
Kwani kwa mwanga akapotea na nyumba ghafla ghafla.
Hayuko. Sasa nikisema ah, huyu ameenda mbona mambo ya kushtua shtua hivi? Si ndo najipiga tero sasa nini chini ya godoro langu pale ndani ya pilo nikiangalia hivi. Akiba zangu za kufanya kazi siku tatu zote ankwenda nazo bwana.
Amkubia pesa zote.
Ameiba pesa yote, ameramba yote ankwenda nayo. Sasa wacheka cheka nini bwana wewe? Wacheka nini sijakufurahisha hapa?
Unajua ndugu yangu, Waswahili wakwambia, yale mabaya ndio wachekwao.
Wewe bana, wewe unanizingua. Mimi nakuja hapa nikidhani wewe utanisaidia, kumbe umekuja hapa wanicheka cheka bwana.
Ah ah. Sikiza, sikiza. Unajua hiyo wale wazungu kwambia ni mwiba wa kujidunga, yani thorn yourself, thorn yourself, yani umejidunga mwenyewe. Na hapo rafiki yangu wewe ambua pole, hiyo ni kujitakia.
Ujue mimi nimemind sana hiyo story na mimi lazima nitamtafuta. Na mimi nikimshika tu yule Sister Du, wewe utapata habari.
Sasa hasira za nini ku?
Utapata habari mimi nakwambia.
Sasa brother, sikiza, huyu Rehema mimi namfahamu. Wewe si unajua Nyanyarukia.
Mimi namjua Nyanyarukia.
Nyanyarukia katika ule mtaa wetu hakuna nyanya mwingine machachari kama yule nyanya peke yake. Sasa Nyanyarukia pale anapokaa pale, kuna ino kona, hii nyumba yake hapo, wakati ino kona kuna kama kijiteremko hivi hapo kwa ubavuni hapo, wateremka ndefu waminya tena ubavu.
Pale.
Ukiminya kuna kijumba pale kina kama sijui ni maruni si kama manjano manjano si maruni, nyumba yake hapo. Sasa hapo ukifika ndio sasa dua ka
Hamna noma. Mimi nakwambia namtafuta yule na mimi nikimpata tu wewe utajua.
haina dhambi.
Na wewe ukimwona amepita angaizi nishtue bro.
Mimi mwanzo nikimwona hata sitamwambia kitu, nitamtegesha hapa hapa, nitambangaiza.
Hamna noma mwanangu. Poa, hamna noma mshikaji wangu. Ujue mimi nimemind sana.
Lakini brother, cheki Huyo demu unayezungumza huyo ana mimba yangu.
Sasa mama, maneno ndo akawa namna hii.
Ehe.
Lakini tuatene na hayo. Nitaka nikupe nyingine mama mpya.
Utanifanya na kikombe hichi, nioshe mikono ndo nisikize vizuri sasa.
Sikiza mama.
Ehe, nakaa sasa ndo nasikiza.
Yaani nakwambia ninapata tenda bibi.
Tenda?
Yaani bonge la tenda mama.
Ushanichafua, hebu ndo nieleze sasa, nieleze vizuri bwana Amina.
Una kifua?
Kifua? Kifua kipo mama, tena kikubwa, upo?
Asante mama.
Ehe.
Basi nakwambia tenda yenyewe ya kupika mirigedi ngapi?
Ehe. 10.
Marigedi 10 bibi. Pilau, biriani, yani mapochopocho.
Ehe. Ehe.
Sijua tena mambo yetu.
Alafu hiyo biriani najua rojo lake nini? Mchicha mwenzangu, rojo la mchicha.
Nakwambia kama kawaida yetu.
Kabisa.
Alafu kaimati za pilipili.
Za pilipili. Na ukwaju wa manyasi upo.
Ndo manake.
Kabisa.
Mama, simalize nini utamu.
Ehe, ndo uache hapa.
Tuonane hiyo siku bibi. Nataka mfike pale kwa fundi.
Ehe.
Nende nikaeke oda ya nini?
Basi usisahau mwambie huyo fundi pia akiweka oda tuweke sote wawili za kufanana sare.
Nikaeke oda mshono. Nakwambia yani tukiwa pale jikoni yani.
Nakwambia kazi ni hii, watu watasema. So wajua huu mtaa watu wapenda kusema kitu na mimi na wewe.
Be acha tu. Sawa mama, hata mimi nikimbie kwa fundi.
Basi usisahau Amina.
Ah, mimi sisahau. Hata usijali.
Usisahau. Haya bwana, nashukuru kwa huo udaku eh.
Haya bwana Sefu.
Mzee Majidi umerudi?
Haya. Shika hii na kalamu hii.
Sasa za nini?
Si ndio unaandika hizo pesa zilizopoteza mkeo zaambiwa hapa?
Niandike pesa gani? Nishakueleza sina pesa mzee Majidi, mbona unielewi?
Wewe Sefu, hebu tusikizaneni bwana, eh? Andika hapa.
Nitaandika nini?
Eh?
Pumbavu. Kwani itakuwa kila mara wakumbushwa wewe mtu mmoja?
Na nini sasa? Wewe kaa chini.
Kila mara. Yaani uelewi?
Pita huku.
Sitaki.
Pita huku.
Siji.
Hebu pita hapa.
Hebu niache.
Chindani sana wewe.
Niache. Niache.
Pita hapa usilete wasimu. Kaa hapo. Na wewe keti hapo.
Sitaki.
Wewe. Kaa hapo. Usinifanyie uopo wako wa kuomba hapa na upua kama ndonga hapa. Mimi hizi kesi zenu zimenichosha leo mwisho.
Jinga. Haya mambo ya ubwana uyaona?
Ni sawa? Ndio haya, kwani mimi nazungumzia yapi haya?
Anayomfanyia huyu bibi hapa uyaona? Huyu bwana ampewa pesa na huyu.
Ah.
Unasikia? Alipewa pesa burungutu kama hili na mzungu. Bibi yake amefika. Hata hana pesa. Atoe pesa huyu.
Wewe una pesa wewe, ni utowe, wasikia?
Kwanza mzee Majidi, wacha nikwambie.
Ah.
Unisikia kwa makini?
Sema.
Mimi nishamwambia mke wangu kwamba huyu Birukia huyu ndio chuchuchu na matatizo ya ndoa yangu huyu.
Acha uongo.
Eh?
Nyanyarukia ni rafiki yangu, ajue kila kitu lazima.
Chup. Wewe wasema nini?
Lazima ajue kila kitu Nyanyarukia. Eh?
Na wewe wasema nini?
Umezaliwa nayo.
Wewe chup, wewe wasemaje?
Atoe pesa, pumbavu.
Sefu,
Toa pesa.
Pesa nizitoe wapi? Nishakuelezea.
toa pesa bwana, wewe ni pesa zitoke, unasikia?
Nitoe wapi pesa? Mzee Majidi, pesa nitatoa wapi mimi?
Pesa unazo.
Nishakuelezea.
Ah, wewe nyamaza. Sasa mimi nataka ukweli wako wewe. Na nataka leo hapa nijue ukweli. Fauzia, narudia tena. Wewe nataka nijue pesa huyu alizipata barabarani, njiani ama kwenu nyumbani?
Ah, hiyo ni ndoto nimeota.
Ah!
Ah, nini?
Pumbavu.
Finish.
Nilikuwa nafikiri jambo la maana, kumbe hata ni ujinga mtupu. Mzee Majidi.
Salala.
Mzee Majidi. Ndio.
Sasa mimi sauti yangu yote naitumia hapa.
Jinga tu. Jinga kabisa.
Ah.
Ndio maana mimi
Ah.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Rukia.
Nisamehe. Hiyo ni ndoto tu nimeota.
pumbavu.
Ah.